Niache niondoke.
Jamani bebi wangu.
Sitaki.
Jamani.
Sitaki.
Sasa mume wangu tatizo ni nini? Mbona mimi sielewi chochote? Eh?
Nisikilize nikwambie. Nimekutana na kaka yako Niva. Ameongea maneno mengi makali, tena maneno ya dharau. Ananiambia eti kwamba wewe kibenteno dada yangu. Wewe ndio unamshauri ujinga dada yangu. Mimi nishai kukushauri ujinga wewe? Nishai lini nishai kukushauri ujinga mimi?
Sasa mume wangu, sasa wewe Niva wewe nakushughulisha nini jamani? Mimi na Niva nani mkubwa?
Na wewe mke wangu.
Sasa kinachokutisha kwa mtoto wa juzi yule nini?
Kwa sababu gani ninapokuambia? Alikuwa anaongea maneno makali, tena macho yamemtoka kama fundi saa, jicho jekundu. Tena alikuwa anaongea huku anamaanisha kabisa. Anasema kabisa kwamba wewe unamshauri dada yangu ujinga, nitakufanyia kitu kibaya. Na sio wewe tu, hata dada yangu pia. Sasa jamani, kwa nini mimi? Yalabi roho yangu na inusuru roho yangu, nije kufa hapa kwa tatizo gani? Niacheni niondoke nyumbani.
Yaani wewe mimi mke wangu Niva huyo mimi ameniambia hivi, ananionyesha kwa ukali kabisa, ananitolea na macho mekundu. Wewe unamuogopa mtoto wa juzi yule wewe?
Wewe hujui tu, hujui tu. Unajua muda mwingine mtu akiongea kwa hasira anakuchanganya hata wewe pia. Unaelewa vizuri sijui. Kwa hiyo mke wangu mimi naona ninusuru roho yangu. Kaongea kwa maneno makali, mimi nitavumilia vipi maneno yake sasa?
Yaani wewe maneno yake makali yasikutishe lolote. Yule Niva yule hana lolote na hawezi kunifanya mimi chochote na wewe kukufanya chochote, wewe uko kwenye himaya yangu. Yaani wewe akikugusa wewe ni sawa sawa amenigusa mimi. Yaani mziki huo hauwezi kuuingia, yaani hata kwa theluthi. Si umenielewa?
Umejua kunilegeza kiukweli. Yaani
Sasa wewe nao unasikiliza Niva. Yaani mimi nikajua asili hizo sijui zinatokea wapi, kumbe wewe unasikiliza Niva.
jamani.
Yaani Niva punguani wakili wakakuumize kichwa jamani, uondoke nyumbani. Wewe achana naye yule, akili hiyo hana.
Sawa mke wangu, pita geto ukanipunguze hasira. Pita ndani, pita ndani.
Eh?
Twende ukanipunguze hasira, pita ndani.
Yaani nakupenda wewe. Kirahisi rahisi hivi hivi.
Nishakusamehe.
Unitoke. Hapana, kwa ajili ya mtu yule uso mweusi, uso mbaya.
Nishakuelewa, pita ndani ukanipunguze hasira.
Blaza Niva. Vipi bwana?
Safi.
Shikamoo bro.
Marahaba.
Naona siku hizi hatukuonioni.
Nipo.
Umekuwa adimu sana bro. Yaani umekuwa adimu vibaya mno. Tukiangalia vijiweni sasa hivi huonekani. Juzi tulikopo kwenye banda la TV, timu yetu inachukua kombe, mzee tubeba ndoo, naangalia blaza kwenye mabenchi hamna kuamsha amsha.
Nipo mambo mengi.
Au blaza unaumwa?
Hapana.
Hata ninapokuona kuona Blaza Niva kidogo kama umepungua pungua au mazoezi.
Hamna basi bana, fresh jamani.
Au sio?
Sawa. Fresh.
Kweli? Blaza, vipi?
Bro.
Eh? Niva. Kaka.
Blaza. Blaza.
Kaka Niva.
Ola blaza.
Kaka Niva.
Amekufa.
Na ugomvi kidogo baby unakimbilia pombe kulewa. Na ugomvi kidogo baby unakimbilia pombe kulewa. Yani we Sauda, we Sauda, pombe haina faida. Yani we Sauda, we Sauda, pombe haina faida. Nasema yule binamu yangu na mtoto wa mjomba midada yangu, na yule binamu yangu na mtoto wa mjomba midada yangu, tena amezoea utani kuchati masiala. Mimi nakupenda peke yako we mwenyewe unajua. Na ugomvi kidogo baby unakimbilia pombe kulewa.
Oya, mbona mwanangu unaimba vizuri, una vocal kali, una kila kitu, yani mwanangu yani oya we, yani uko vizuri kiujumla. Hivi kwa nini utoki babu?
Tatizo management. Unajua kitu ambacho ukijui, mziki wetu bila management hauwezi kutoboa. Lazima utafute management.
Wewe kuna yule mama unayekaa naye na unakaa naye yule mama kutokana na kwamba mazingira yao yanakusaidia wewe, si ndio hivyo? Sasa kama wakusaidia wewe unaishi naye wa nini sasa?
Kuna mchongo ambao tayari tushauseti. Na huo mchongo ukitiki tu. Yaani mimi mbona masuala studio kwenda studio ni kawaida, kufanya video ni kawaida, na kufanya promo kwenye muziki wangu ni kitu rahisi sana. Lakini mpaka mbomu huo tuliouseti ubutuke buvu. Ukishabutuka tu jambo linakuwa simple kabisa. Labda nikuondoe hofu.
Kuna mchongo tushauseti. Nitapata hela nyingi sana. Hizo hela nitakazozipata hata wewe itakuwa rahisi kukununulia bodaboda. Kwa sababu najua shughuli yako bodaboda. Unanielewa? Na kununua pikipiki zile ndogo ndogo zile platinum, sijui platinum.
Ah, zile platinum zimetoka platinum.
Kwa sababu najua shughuli yako bodaboda. Unanielewa?
Basi ndugu yangu mimi nakuombea. Kama kweli ndio basi wewe endelea naye. Endelea naye. Sio kumwacha.
Navumilia napata tabu pale.
Habari zenu?
Oye mwanangu, vipi unakuja unatustua babu?
Mimi nashangaa mpaka sasa hivi upo hapa.
Sasa unashangaa nini mimi kuwepo hapa?
Hauna taarifa yoyote ya msiba? Mimi, Bwana Mbigu pamoja na majirani wote tumetoka kuhifadhi mwili wa shemeji yako hospitali.
Shemeji yangu? Shemeji yangu gani?
Shemeji yako Niva.
Sasa Niva anaumwa nini mpaka upeleke mwili wake hospitali?
Shemeji yako Niva amefariki. Nimekupigia simu yako hapatikani. Nimempigia mke wako pia hapatikani. Ikanibidi tu nizunguke, nashukuru Mungu nimekukuta hapa. Mwili upo mochwari. Amechanganyikiwa.
Wewe vipi? Eh?
Mke wangu, kuna jambo baya baya limetokea. Kuna habari mpya kabisa ambayo najua hata nikikwambia wewe utachanganyikiwa mke wangu.
Yaani mume wangu wala usipate shida ya kuzunguka. Mimi najua kila kitu. Mimi najua kwamba Niva huyo amekufa. Mimi natambua swala hilo.
Ah, wewe umejuaje? Kwa sababu mtu ananitamia taarifa kaniambia kabisa kwamba anakupigia wewe simu haupatikani. Amempigia simu babako mdogo Mkojani hapatikani. Wewe umejuaje wakati mimi ndo mtu wa kwanza kupata taarifa hii?
Yaani wewe mimi nilijua. Yaani siku kama ya leo, mida kama hii, nilijua kwamba Niva huyo anakufa. Swala hilo mimi nilijua.
Kuna jambo nishagundua. Nyinyi mnatoana kafara wenyewe kwa wenyewe. Inaonekana hata ile mtu kifo chake kimekuwa cha ajabu ajabu. Inawezekana wewe ndio umehusika kwa sababu tamaa ya mali tu. Na hata huyu Niva pia wewe utakuwa umemtoa kafara kwa sababu ya mali. Sasa wapi na wapi? Mali itawapeleka wapi? Kwa nini? Na lengo gani? Mke wangu, unakosea sana.
Yaani kitu ambacho ukijua wewe mume wangu, jiandae tu kuwa tajiri.
Sitaki hata kusikia. Sasa leo hii unafanya mambo hayo kwa sababu ya mimi hapo unanipenda. Ukimpata mwanamume mwingine unayempenda zaidi yangu mimi, maana yake unanitoa mimi kafara pia, si ndio? Utaniua. Nisikilize bwana. Mimi sihitaji, sikupendi, sikutaki tena. Kuanzia leo naondoka.
Sikiliza nikwambie mume wangu, usiongee hivyo. Yaani mimi ninavyofanya vyote hivyo ovyo, yani kama ni vya maana. Ninavyoteseka kwa ajili ya kwako wewe, huoni kama ni vya maana. Wewe kunilaumu mimi wewe?
Hata kama ndugu zako wewe, kama ulikuwa unaoa kuwa ndugu zako, toka nitoke. Unazaliwa wewe, anafuata Niva, anafuata mtu. Unawaua. Sema si mimi, mimi nani? Wallahi sitaki, sihitaji tena na sikutaki. Niache na maisha yangu.
Sasa mimi makosa yangu mimi yako wapi? Kukufanya wewe uwe tajiri na mimi kufanya chochote ninachokitaka mimi kwa ajili ya kwako wewe, au unataka nini? Au nimekosea?
Sasa unaua ndugu zako kwa sababu ya mimi? Kweli? Unaua watu kwa sababu ya mali, eti mali unigabidhi mimi? Kwa mfano wapi?
Sasa ndugu wao wanaokumalo wewe kwako wewe kwangu mimi. Mimi na wewe tunaendelea na mapenzi yetu. Mimi shida yangu ni furaha kwako wewe. Ndio maana nafanya hayo yote. Nataka wewe uwe tajiri hapa mtaa mzima, uwe tajiri, wewe ndio namba moja.
Kwa nini unakuwa na roho katili mke wangu? Kwa nini roho katili?
Jamani.
Roho gani unakuwa nayo hiyo? Sitaki mali zako wala sitaki kitu chochote. Kama mali za kwako wewe, umeua ndugu zako kwa mpango wako. Niache, sitaki.
Wewe chumvi wewe.
Kitu ambacho ukijui. Mimi kitambo mwenzako nishakuwa msela. Nishakuwa msela kitambo, sio hivi hapa kunichukua baba mimi mlele mama, ushaelewa? Nitakuja kukufanyia kitu kibaya, ushaelewa? Nitakuja kukupiga kisu, nitakuja kukuchanja chanja, nitakuja kukuua. Niache na maisha yangu. Niache niondoke. Niache.
Mungu wangu jamani, ana yapi? Chumvi wangu. Chumvi! Jamani mume wangu. Mume wangu mimi jamani nitampataje? Kumbe leo msiba wa Niva. Lakini mume wangu ana umuhimu. Mume wangu jamani nisaidieni. Jamani Mungu Wangu mume wangu, mimi nitakana nani ndani huko? Chumvi jamani.
Binti yangu wa kipekee, binti yangu pendwa, mambo yameenda vizuri, hakuna sababu ya kuendelea kukaa kimya. Kila kitu tulivyokipanga ndo kilivyokwenda. Tunashukuru Mungu tumemaliza 40 ya Niva salama salimini. Mtutu shamsahau.
Sawa, mimi ba mdogo nimekuelewa na bora ulichokiongea kwa mimi nakiona cha maana zaidi.
Lakini nikaona kuna jukumu linatukabiri liko mbele yetu, lazima tulimalize ili mimi nawe tukikutana ni salamu tu. Tusiwe tunaulizana ulizana mjomba vipi, baba vipi, ba mdogo vipi. Nadhani kuna jambo la mali. Kuna godown, kuna mashamba mawili, kuna nyumba mbili. Sasa nikiwa kama baba yako mdogo, kipenzi cha marehemu baba yenu, nimeona ili godown nichukue mie, haya mashamba mawili binti yangu chukua weye, hizi nyumba mbili nichukue mimi.
Sijakuelewa hapo ba mdogo ulichokiongelea hapo. Yaani inakuwaje wewe iwe hivyo?
Uelewi nini jamani? Si Kiswahili kimenyooka hicho.
Kwa sababu mimi naona umesema go down na nyumba za kwako wewe, yangu mimi mashamba. Yaani inakuwaje?
Tuliza mawazo we mtoto, tuliza mawazo yako. Go down. Nachukua mimi mashamba mawili ili kijijini, kachukua wewe ukalime, ukapande vinyebwa sawa, karanga sawa, ufuta sawa. Nyumba mbili za hapa mjini zote nachukua mie.